Ambayo ni hadithi ya Usama ibn Zaid radhiyallahu ta'ala anhuma. Qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man suni'a ilayhi ma'rufun faqala li fa'ilihi jazakallahu khaira faqad ablagha fi thana. Yani mwenye kutendewa wema, sunia ilayhi ma'rufa, mwenye kutendewa wema, faqala li fa'ilihi, akamwambia yule aliyemtendea ule wema, liman ahsana ilayhi, akamwambia yule aliyemtendea ule wema, jazakallahu khaira. Akamwambia dua kwamba Allah akulipe khairi na akulipe kwa wema wako ambao uliofanya. Faljazao min jinsi al-amal. Na dua hii ni dua adhima, dua adhima, malipo yake kama mnavyosikia, faqad ablagha fi thana, yani anakuwa amemlipa kwa ule wema, tena amemlipa kilele, hali ya juu, yani amefika daraja ya juu ya malipo yake. Sawa. Na baadhi ya watu katika jamii tasikia mtu mathalan ukimfanyia wema akwambia jazakallahu alf khair, jazakallahu alf khair. Wengine atakwambia jazakallahu alf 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 khair. Tayeb, hii khata, makosa. Kwa sababu ukisema jazakallahu alf khair au alf alf khair, yani wewe ile khairi umeijalia katika idadi ya elfu au maelfu za khair. Ile khairi unakuwa umeijalia katika idad mahduda, idadi maalum. Lakini as-sahih was-sawab kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, jazakallahu khaira. Kwani Mtume alikuwa hawezi kusema jazakallahu alf khair? Haweza sallallahu alayhi wasallam. Lakini ukisema jazakallahu khaira, yani hii khairi haina idadi, kad yakun milion khair. Sasa wewe mwambia mtu jazakallahu khair, umempa maelfu, ilhali yeye alistahiki akthar min dhalik. Sawa. Tayib, kama vile ambavyo yani hii ni lahaja zimekuwa watu wameathirika na zile lahaja ya Kiarabu au kupenda kuigiza. Mathalan, mfano mtu ampongeza mtu kwenye harusi, amwambia ziwaj mubarak, au wengine atakwambia alfu mabruk, alfu mabruk. Japokuwa hii ni lugha, si lugha sahihi, si lugha sahihi. Lugha sahihi ni useme ziwaj mubarak au barakallahu lak wa baraka alayk, barakallahu lak au baraka alayk. Lakini alf mabruk, mabruk maana yake nini? Ni ngamia alianguka, kule kuanguka ngamia, idha bariqa an-naqa, ndio mabruk, mabruk. Sawa. Sahihi ni mubarak, ziwaj mubarak au barakallahu lak wa baraka alayk. Tayib, kadhalika hii baraka usifungamanishe na alf, usifungamanishe alf mabruk, la, barakallahu lak tosha. Kwa sababu alf mabruk, alf ni idadi ya 1000 tu, ni pongezi ya 1000 mathalan, lau iftaradna kwamba ni lugha saida yatumika. Lakini ukisema barakallahu lak au mubarak alaik, la shakka hadha dua wala haina idadi, haina idadi. Lau mtu akwambie mathalan ala sabili mithal, bana mimi ukifanya jambo zuri nitakupa 2000, sawa. Na mwingine akwambia mimi nitakupa pesa nyingi, pesa nyingi, wewe utachukua ipi? Pesa nyingi, huwezi kusema nataka 2000. Na pesa nyingi za kwa zaidi hata 10,000, 20, 30, sio hata milioni pia pesa nyingi. Kwa hivyo kadhalika kumwombea mtu dua useme jazakallahu alf khair, au alf mabruk, la, qul jazakallahu khaira, jazakallahu khaira. Na khaira ni nakira, nakira khair kathir yani. Naam. Tayib, qal faqad ablagha fi thana, yani huyu atakayeombewa dua hiyo huwa amefika kilele katika kumlipa. Tayib, na hii dua adhim takiwa tuwafundishe hata watoto vile vile. Mara nyingine utatusikia mtoto amefanya jambo zuri, mwambie thank you mathalan, au asante, sio shukran. Si maneno mabaya, lakini lau tukawasomesha Lugha ya sheria jazakallahu khaira, jazakallahu khairan. Tayib, na wewe ukiambiwa jazakallahu khaira usema nini? Wafikum au wafika jazakallahu khaira. Wafika jazakallahu khairan. Tayib, sio ambiwa jazakallahu khaira ukamwambia welcome. Welcome. Sio. Wengine wakwambia jazakallahu khaira, kumwambia jazakallahu khaira, kumwambia wajib. La shukra ala wajib. La, khata. Sio yani kutendea wema si wajib, ni ihsan. Alafu maa dhalika hata ikiwa wewe ni mtu wa kumfanyia mtu wema, akikwambia dua na wewe fanya nini? Itikie au muombe. Lakini si kwamba bana welcome anytime. La, qul jazakallahu khairan au barakallahu fik wa hakadha. Tayib, idhan hii ni dua adhima kwa yote ambaye amekutendea nini? Amekutendea wema. Na imekuja hadithi kwa maana hii, man asda ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, sio? Yote ambaye amekutendea wema mlipe. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lah. Wana katika dua ni hii, hadha dua jazakallahu khaira. Naam. Tayib.